Kenya Pipeline kuipokeza rasmi hospitali ya Cheptais chumba cha upasuaji wa akina mama wajawazito ambacho kitapunguza mrundiko katika hospitali za rufaa ya Bungoma ambayo hupokea akina mama wengi. Afisa kutoka kampuni hiyo Bi Rachel Gathoni amedokeza kuwa chumba hicho kilichogharimu shilingi milioni 8 kitawapunguzia mwendo mrefu akina mama ambao huhitaji huduma za upasuaji, huku daktari mkuu wa hospitali hiyo Bi Janet Chebet akisema visa vya kina mama wajawazito kuaga dunia wanapohitaji huduma za upasuaji vitapunguzwa.
Shida ambayo inapatikana kupeleka wamama ambayo anahitaji kujisaidia kwa njia ya upasuaji. Kwa hivyo hizo milioni 8 tunajua ambazo zilitumika kwa ujenzi wa hiyo theater ni mradi mzuri ambao utasaidia kina mama, ambao kuna mambo mengi mazuri ambayo tumesikia, na hata sisi tunarudi Nairobi tukiwa na furaha kubwa, kwa sababu hatukujua hali ilikuwa mbaya kiasi hicho, kwamba mtu unajifungua na mtoto amekuja lazima uende Bungoma na ni mahali mbali sana. Kwa hivyo tunayo furaha kubwa kujua kwamba huu mradi utasaidia kina mama, na vile wamesema ni theater tu itasaidia watu wote.
Kuanzia Cop Zero, at least kwa mwaka unapotua tunapoteza mama kwa sababu ya maternal complications. Lakini kwa sababu ya hii theater service itakuwa accessible kwa watu wa Cheptais, na at the end tutakuwa na impact in the community. Tuta reduce watoto kukufa ama kukuwa na watoto ambaye quality ya watoto ni mbaya, wenye wamezaliwa wamechoka.
Leo hapa Cheptais nataka kupeana directive to our chief officer and director. Tafadhali try and fast track your process with KEMSA so that hospitali zetu zipate madawa. Nimeelezwa saa hii system zimefunguliwa. Najua pia tumesha upload our budgets. Hizi dawa najua zitachukua muda sana ndio facilities zetu waweze kukuja, wakikuja hospitali watu wetu wapate hizo madawa.
Wale wafanyikazi ambao hawana nidhamu kazini, kuna njia ya kisheria, njia ya wahudumu wa serikali, na tutafuatilia hizo njia na tuchukue nidhamu kwa wale wafanyikazi ambao wameajiriwa lakini hawapeani huduma vile inatakana.
Na tulishangaa room moja ambayo inabeba wagonjwa 33, nurse ni mmoja tu, mmoja kwa watu 33. Mnataka contracted staff mconfirm kupitia hiyo interview. Tunaomba ya kwamba tufanye hivyo kwa haraka na tuongee na watu wa public.
Ili tusaidie kazi ikuwe kazi rahisi sana katika